Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Amma ba'd, ndugu zangu watukufu watazamaji, leo biidhnillahi tabaraka wa taala tazungumzia kuhusiana na sababu za kupata riziki, na leo nitazungumza sababu 8. Ziko sababu nyingi, lakini nitazungumza sababu 8. Mojawapo ni asayu fi tahsilihi bil asbabi almuqaddara. Ya kwanza ni kule kuhangaika katika kuipata hiyo riziki kwa kutumia sababu zilizokadiriwa. Min ziraa, miongoni mwa kilimo au tijara au biashara au sanaa au wadhifa, yani au mambo ya viwanda au kazi kazi ambazo kwamba za kuajiriwa katika serikali au mashirika. Wa ghairu dhalika min alasbabi almuqaddara, na yasiyokuwa hayo miongoni mwa sababu zenye kukadiriwa. Kama qala Allahu taala, kama Mwenyezi Mungu alivyosema, huwa alladhi ja'ala lakumul arda dhalula, yeye Mwenyezi Mungu ndiye ambaye ameifanya ardhi ni yenye kudhalilika kwa ajili yenu. Kaitandika ardhi kwa ajili yenu. Famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur, nendeni katika njia zake na mle katika riziki zake. Wa ilaihi nushur, na kwake yeye ndio kwenye kurejeshwa. Watu watakusanywa kwenye hiyo hiyo ardhi, watu watakusanywa kwenye hiyo ardhi. Suratul Mulk. Na sababu ya pili ni taqwa Allahi taala, ni kumcha Allah subhanahu wa taala, wa taatihi, na kumtii Mwenyezi Mungu bimtithali awamirihi, kwa kufuata amri zake, wajtinabi nawahihi, na kujiepusha na makatazo yake, kama qala Allahu taala, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan warzuqhu min haythu la yahtasib, na yoyote mwenye kumcha Mwenyezi Mungu atamjalia matokeo katika mambo yake, warzuqhu min haythu la yahtasib, na atamruzuku katika upande asiyoudhania. Kwa hiyo takwa Allah ni sababu ya pili, kumcha Mungu ni sababu ya pili ya kupata riziki bila kutarajia, bila mategemeo yoyote. Katika surati Talaq Allah amesema, ameahidi kwamba yoyote mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala atampa riziki katika upande asiyoudhania. Tatu ni kathratul istighfar, wingi wa kuleta istighfar, kuomba msamaha kwa wingi ni sababu ya kupata riziki, kama Mungu aliposema katika surati Nuh, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidkum biamwalin wa banin wa yaj'al lakum jannati wa yaj'al lakum anhara, kwamba Nabii Nuhu alisema kuambia watu wake kwamba nikasema kuwaambia watu wangu kwamba muombeni msamaha Bwana wenu, hakika Mungu ni mwingi wa kusamehe, na mkimuomba msamaha atakuleteni mvua nyingi, atakuongezeni mali na atakuongezeni watoto, atakujalieni mabustani na atakujalieni na mito. Kwa hiyo sababu ya tatu ya riziki ni mtu kuleta istighfari kwa wingi. Ya nne, atawakkulu ala Allah wal-i'timadu alayh, ni kumtegemea Mwenyezi Mungu, kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya, kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ameshaahidi, waman yattaqillaha fahuwa hasbuh, yoyote mwenye kumcha Mwenyezi Mungu yeye ndiyo tosha yake. Haya, la sababu ya tano ni addua, ni kumuomba sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Addua bihusuli rizq fa inna Allaha huwa razzaqu dhul quwwati almatin. Kumuomba Mwenyezi Mungu sana kwa kule kupata riziki, kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye ndio mwenye kuruzuku, mwenye nguvu zilizo madhubuti. Kwa sababu nyingine ni hiyo, kama Mwenyezi Mungu aliposema, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, kwamba niombeni nitakujibuni. Hiyo ni sababu ya tano. Sababu nyingine katika sababu ni hii hapa ya alhamdu wa shukur, yaani kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala juu ya riziki yake ambayo atakuwa amekuneemesha, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameshatangaza.
Kwamba mtakaponishukuru basi nitakuongezeni. Kwa hiyo kushukuru ni moja wa itaadhana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Kumbuka pale alipotangaza Bwana wenu kwamba mkinishukuru nitakuongezeni. Kwa hiyo sababu ya tano ni kujenga mazoea ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala katika kila wakati. Tutakuja kumalizia katika kipindi kijacho. Kwa haya machache yatoshe. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wal afwa minkum.